Ya Fedha Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, mbunge wa viti maalum, swali lake.
Asante mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 188 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Fedha Mheshimiwa Hamad Chande, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, uamuzi wa kuondoa picha ya rais kwenye noti ulifanyika katika kipindi cha awamu ya tatu chini ya Rais mstaafu hayati Benjamin Mkapa. Miongoni mwa sababu ya kuondoa picha za viongozi kwenye sarafu yetu ilikuwa ni gharama za mara kwa mara za uchapishaji wa noti kwa ajili ya kubadilisha picha za viongozi mara muda wao wa kuwa madarakani unapokoma. Hivyo, kuanzia toleo la noti la mwaka 1997, picha ya kiongozi mkuu wa nchi iliondolewa na badala yake picha za wanyama kama vile tembo shilingi 10,000, kifaru shilingi 5,000 na simba shilingi 2,000 zimeendelea kuonekana kwenye sarafu ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuenzi michango ya waasisi wa taifa letu, noti ya shilingi 1,000 imeendelea kuchapishwa ikiwa na picha ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na noti ya shilingi 500 ilichapishwa ikiwa na picha ya rais wa awamu ya kwanza wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Hata hivyo, noti ya shilingi 500 ilibadilishwa na kuwa coin mwaka 2014, ambapo picha ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume imeendelea kuwepo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Angelina Adam Malembeka, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza. Kwanza nimshukuru naibu waziri kwa majibu yake mazuri ambayo yametuwekea kumbukumbu kwamba mara ya mwisho tulibadilisha fedha mwaka 1997. Lakini jibu langu bado sijalipata. Kwa kuwa ni mara ya kwanza kupata rais mwanamke Tanzania na Afrika Mashariki ambaye ni mchapakazi, jasiri na ameonyesha uwezo wa wanawake, ambaye ameweza kutupa sifa Tanzania, Afrika na dunia nzima. Je, serikali haioni kwamba sasa ni wakati muafaka wa kuweka sura ya mwanamke rais wa kwanza katika noti za Tanzania? Swali langu la pili, kwa kuwa rais wa kwanza wa Zanzibar amepewa nafasi katika sarafu ya shilingi 500, na kwa kutokana na kupanda kwa uchumi sasa hivi shilingi 500 haitumiki sana. Je, haioni kwamba sasa hivi ni fursa pekee ya kupandisha pia hadhi ya rais wa kwanza wa Zanzibar kumuongezea noti juu? Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Angelina kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala hili zipo taratibu mbalimbali ambazo hutumika katika uwekaji wa alama kwenye noti zetu au sarafu yetu. Hizi lazima zizingatiwe kufuata taratibu, sheria na kanuni. Muda ukifika wa swala hili, basi maoni yake tumeyachukua na tunaenda kuyafanyia kazi. Muda ukifika zitawekwa inshallah.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu.